Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo, na tukianza na mifumo ya upepo kwa siku ya kesho. Upepo unatarajiwa kuvuma kasi ya kilomita 10 kwa saa kwa ziwa Nyasa na kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na pamoja na ukanda wote wa pwani. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Wakati mifumo ya anga bado inaendelea kuonyesha uwepo wa viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Rukwa, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Tanga pamoja visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Wakati maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu pamoja maeneo ya ukanda wote wa pwani, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na pamoja na vipindi vya jua. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Singida, Dodoma, maeneo ya nyanda ya juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na pamoja na vipindi vya jua. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam kiwango cha juu cha joto nyuzi 32. Dodoma kiwango cha juu cha joto nyuzi 32. Mwanza kiwango cha juu cha joto nyuzi 27. Kilimanjaro kiwango cha juu cha joto nyuzi 28. Mbeya kiwango cha juu cha joto nyuzi 26. Morogoro kiwango cha juu cha joto nyuzi 29. Arusha kiwango cha juu cha joto nyuzi 26. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebeca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.